Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, nikikupa flashback ambayo imehappen mwaka jana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend hapa town ni kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuwa na bebe mpya mara tu baada ya kuwa ameachana na mke wake aliyekuwa mke wake mwanadada wa Kiitaliano Sara Michelotti. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwa akidate na mrembo kutoka Bongo Movie Kajala. Sasa kipindi ambapo Harmonize bwana ana date na Kajala ni kwamba alikuwa pia kuna issue ambayo ilikuwa ikaja ikatokea ikafanya kidogo jiji likazizima. Kama nakumbuka mahusiano ambayo yalikuwa yanafuatiliwa na moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana hapa Bongo ni kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Kajala. Yani every day ilikuwa ni story ambazo zinazungumziwa ni kuhusiana na wao, yani ni Harmonize na Kajala ndio walikuwa katika trending topic hapa Bongo kwa mwaka jana. And then baadaye ni kwamba kuna issue ikaja ikatokea ambayo ikasababisha mahusiano hayo yakawa yakaisha yani, na sababu kubwa ni kwamba Harmonize bwana inasemekana kwamba alikuwa anataka pia kuwa na mahusiano na binti wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Sasa hapo ndipo mambo yakawa chembele na kusababisha Kajala na Harmonize wakaachana, na waliachana roughly kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi kiasi kwamba unaweza tuliona kwamba mpaka kulikuwa kuna conversation ambazo zilikuwa zinamhusu Harmonize na Paula zilikuwa zimevujishwa na Rayvanny. Kipindi hicho ni kwamba Rayvanny ndo alikuwa ana mahusiano ya siri na Paula. And then ukiachana conversation pia vile vile kulikuwa mpaka kuna video za Harmonize za faragha pia vile vile zilivujishwa, kitu ambacho kiliharibu kidogo reputation ya Harmonize kwa namna moja au nyingine, lakini baadaye mambo yakakaa sawa na Harmonize akaendelea kufanya mambo yake ya mziki mpaka leo hii anaendelea vizuri kabisa. So ni kwamba issue ambayo kama unafahamu vizuri ni kwamba Kajala ana mzazi mwenzie, yani mtu ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano hapo zamani na wakapata mtoto, ambapo mtoto mwenyewe ndiyo Paula. Sasa hii situation bwana ilikuwa very controversial na kiasi kwamba watu wakawa wanamuhusisha mpaka baba mzazi wa Paula ambaye anafahamika kwa jina la P Funk Majani, ambapo watu wakawa wanazungumza sana kuhusiana na hiyo issue, wakadai kwamba Majani naye pia alishawahi kufanyaga interview akasema kabisa ukweli kwamba yeye kiukweli kwa kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanae huyo Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, yeye Majani hataki kabisa kuhusishwa na alikuwa hataki kabisa kujiingiza katika hizo issue kwa sababu tokea awali yeye alitaka aweke utaratibu wa the way mwanaye atakavyoishi, lakini kuna vitu vilitokea vya kifamilia baina yake yeye na mzazi mwenzie, ikasababisha Majani kidogo akajitoa, aka step down kuhusiana na hiyo na malezi ya mtoto wao huyo. So kwa issue zote ambazo zinakuja positive na negative, Majani huwa hajihusishi kwa namna moja au nyingine, na hiyo ni moja kati ya interview ambayo alifanya Dizzim Online na P-Funk akazungumza hilo. So muda wote huu ambapo Harmonize bwana akiwa muda wote huu ambao Harmonize alikuwa ana date na Kajala, na hii issue ambayo ilikuja kujitokeza kuhusiana na Paula pia ilikuwa Majani hakugusa kabisa, alikuwa amenyamaza kimya, anaendelea kufanya mambo yake. Sasa kitu ambacho kimejitokeza siku chache tu zilizopita ni kwamba ameonekana kwamba Harmonize bwana anafanya kazi na Majani baada ya yote hao kupita, wote hao kuachana na kila mtu amemove on na maisha yake. Ni kwamba this time around ni kwamba tumemwona Harmonize akiwa yuko studio kwa Majani, kwa sababu tunafahamu kwamba bwana P-Funk Majani ni moja kati ya malejendari. Ukizungumzia malejendari katika swala zima la production za music, basi P-Funk Majani ni mmoja wapo, kwa sababu ameshatengeneza bangers nyingi sana kwa miaka mingi sana iliyopita, na mpaka sasa hivi bado of course anaendelea kufanya vitu, na tumeona ameshamtoa msanii ambaye anakwenda kwa jina la Rapture, ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya hip hop na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Majani bwana ameingia studio na Harmonize, Na tunategemea kusikia kazi kutoka kwao. Inasemekana kwamba kuna kazi kati ya hawa wawili inakuja hivi karibuni, lakini kitu tu hiyo situation ya Majani kuwa studio na Harmonize bila kuwepo na strings zozote zile, bila kuwepo na zile bad vibes au awkward situation zozote, ni kitu ambacho kimewaimpress watu wengi, na watu wengi sana wamekuwa surprised au wameshangazwa sana kuona kwamba Harmonize bwana ameenda kufanya kazi na Majani, kwa sababu ukizingatia kwamba Majani alikuwa na bebe, ambapo bebe wake yani alikuwa na mpenzi, ambapo mpenzi wake akawa na date na Harmonize. Lakini pia mpenzi wa Harmonize ambaye ni Kajala alikuwa na mtoto pamoja na P-Funk, and then mtoto huyo tena Harmonize akataka kupita naye, so ni issue ambayo kidogo ingekuwa awkward, lakini watu ndo maana wakawa wanashangazwa sana kuona hilo. So kupitia mitandao ya kijamii huko ni kwamba page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa bwana wameandika kwamba bwana Harmonize na P-Funk uso kwa uso, sijui Brianna katambulishwaje hapo. Kwa sababu of course katika hiyo video ni kwamba Brianna naye pia alikuwepo pale studio. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa ameandika bwana wanaume kazini. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana oh my god cooking something, something big. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaposti akasema kwamba huyu ni sorry, huyu hapa ni Nick Mastori. Nick Mastori ameandika kwamba bwana Harmonize uso kwa uso na Baba Paula. Alafu kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize uso kwa uso na P-Funk Majani. Bwana sasa maoni ya watu bwana yamekuwa ni mengi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Janet amesema kwamba bwana huyu jamaa akosagi kiki, akosagi content ya kiki hapa mjini. Unafiki ukichukua H Baba ndio atanyooka, atapata kesho yuko na ex wa Diamond. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Celestina Pauli amesema wanaume hawanaga shida, mbona ingekuwa mimi hapa tungeshavutana nywele. Huyu hapa anasema bwana hamna kitu hapo. Kuna mtu anasema kwamba bwana that's how wanaume hufanya, yani hivyo ndivyo wanaume wanavyofanya, wanakwenda kwa jina la Sera Afrika, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la anaitwa Mike John amesema bwana huyu P-Funk sio mtu mzuri sana, ni design ya Eminem. Sitoshangaa akichezea kichapo. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Meta Sanga anasema kwamba bwana wanaume bana huwa tunaishi tu hivyo, labda kama bado unaendelea naye. Kuna mtu mwingine anaitwa Bebe Pina anasema kwamba bwana ila ako Kabriana kazuri bwana uwi, ameandika hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Sasa hili swala kama nilivyokuelezea tokea mwanzo, nimekupa flashback the way story ilivyokuwa na mpaka hii issue ya kuonekana Harmonize akiwa studio kwa P-Funk Majani. Wewe unaizungumziaje? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.